Ambayo yuko nao nyuma. Kwa hiyo sisi tuna watu wengi hapa. Akianza kiongozi, mfuasi atafuata. Wa kwanza huyu bwana Stika. Stika mi jamaa yangu sana. We Stika naye ilikuwaje?
Mambo tu.
Ilikuweje Stika? What happened?
Mambo tu.
Haya, tuambie bwana Stika, imekuwa kuwaje mpaka leo uko hapa? Kwanza karibu kundini.
Asante sana. Mimi nashukuru sana. Wengi wananifahamu, naitwa Salum Stika, ni mtengenezaji wa filamu maarufu Zanzibar na Tanzania. Lakini pia mimi nilikuwa sio tu mpenzi mshabiki, bali pia nilikuwa kiongozi wa tawi WhatsApp Zanzibar. Ndio tawi la kwanza kabisa kutimiza idadi ya watu 100 hapa Zanzibar, na mimi na viongozi wenzangu ndio tuliendesha huo mchaka mchaka wa kulifanya hilo tawi liwe tawi. Lakini baada ya kujitathmini sana, kuangalia mwendeleo wa soka letu la Tanzania, nikakaa na mwenzangu hapa, huyu bwana ni mzee wa matamko ya hatuchezi, tukashauriana kwamba mwelekeo sahihi wa soka letu nchini Tanzania ni klabu ya Azam FC. Ni maamuzi magumu ambayo hayajazoeleka, na kuna uwezekano wengine wakasema wamenunuliwa wale. Lakini tukiangalia vijana wetu hapa wadogo ambao wanaanza kucheza mpira sasa hivi, tukaona sisi wazee wao ni vyema tubadilishe upepo wa mapenzi ya hizi timu. Tumezaliwa tukisha, yani unaonekana tu Tanzania hii lazima uwe huku au huku, lakini hapana, tukianza sisi uthubutu. Sasa mimi ni mwanachama wa Azam FC, naamini tutazalisha kizazi ambacho hakijawahi kabisa kuwa mashabiki wa hizi timu mbili za Kariakoo, ambazo kiukweli mimi nimehudumu kama kiongozi, najua changamoto, najua jinsi zinavyodumaza mpira wa Tanzania. Na tunaanza kesho kwa dada yake mtu. Kesho ndo tunaanza kwa dada yake mtu, tunamkanda. Kwa hiyo mimi niwatangazie rasmi kuanzia leo tarehe 30 mwezi wa 12, mimi sio kiongozi tena wa tawi WhatsApp Zanzibar, mimi ni mwanachama wa Azam FC, na naomba nikabidhiwe jezi ya Azam FC niwadhihirishie hapa mbele ya waandishi wa habari kwamba nimevua na vaa, nimehama.
Bwana, timu ina miaka 24, wewe unaenda kushabikia timu ya miaka 80 alafu una miaka 25. Bwana Stika, hizo sio kila mtu anazo. Bwana Stika, hizo form 6 sio kila mtu anazo.
Kwa watu maalum.
Hizo sio kila mtu anazo. Umeona sasa mambo haya? Haya, funga vizuri kifungo hicho cha juu hapo kidogo, hicho kimoja.
Sijui nilikuwa nachelewa nini? Hashimu nipo naye siku zote na mimi.
Hebu kamshike mkono CEO pale. Hebu kamshike kwanza mkono CEO pale. Karibu sana. Umenielewa sijui? Haya, mshike na sheha hapo. Chukua kabisa baraka za wazee hapo.
Kwa sasa tucheke na nyani, Azam FC. Timu bora, wachezaji bora, jezi bora. Jefte Kitambala alichukua akaweka.
Kumbe bwana walikuwa wanashinda lakini raha hawana. Nimeliona hilo.
Idi Mnado apelekee salamu
Geuza hivi wewe, geuza hivi.
Tuwapige kwenye mshono.
Ah. Dakika moja utuambie ulionaje matokeo yetu dhidi ya Simba yaliyopita. Kwa dakika moja.
Yale yaliyokandwa mtu. Na miongoni mwa vitu vingi vilivyonishawishi Nimekuja kwenye timu ambayo inaweza ikawashughulikia wote hawa wawili. Yaani sina wasiwasi. Sina wasiwasi kwamba watashughulikiwa. Ameanza Doto, Kulwa atafata. Yaani mwenzako akinyolewa wewe tia maji. Watakandika vizuri tu. Hashim Ibwe ndo ana roho mbaya. Nafahamiana naye miaka mingi sana, hana mbii raha zilizopo Azam. Hana mbii. Asante sana kwa kunipokea.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Karibu kwenye kikosi cha Walamba Utamu Tanzania kutoka Jamhuri ya Muungano wa Walamba Utamu Chamazi.